Mtu yoyote anayekufa hajaokoka akafa katika dhambini, hajamwamini Yesu Kristo, akifa tu wanaompokea ni mapepo na majini. Anapelekwa sehemu inaitwa kuzimu, anasubiria hukumu ya milele. Na mtu yoyote anapokufa ameokoka, amemwamini Yesu Kristo, anakufa katika matumaini, anapelekwa sehemu inaitwa mapumziko, anasubiria katika kuingia katika uzima wa milele. Ninachotaka kusema, mtu wa Mungu, hakikisha jina lako linaandikwa. Leo kuna watu wengi majina yao hayako mbinguni, hayajulikani kabisa, yako hapa duniani. Maana yake mtu jina lake kama linajulikana mbinguni, maana yake huyo mtu ana uhakika wa kuona uzima wa milele. Na kama jina lako linajulikana tu hapa duniani, huwezi ukaingia katika uzima wa milele. Ili njia pekee ya kuingia katika uzima wa milele ni kumwamini Yesu Kristo akawa Bwana Mwokozi, ukajiponya na jehanamu ya milele au hatari ijayo. Mwamini Yesu atawale maisha yako, awe Bwana na Mwokozi. Na wewe uliyerudi nyuma, tengeneza tu mambo yako na uache kuishi maisha ya dhambi. Majira tulionayo ni wakati ambao saa yoyote parapanda italia, ujio wa kanisa, kanisa litanyakuliwa. Kwa hiyo majira tulionayo ni kukaa kwenye wakati ambao wa kujiandaa. Na siku ile